Mtazamaji, sikiliza simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Kuna mwanamke mmoja aitwaye Rehema, ni tajiri mwenye biashara kubwa mjini. Aliolewa na Omari, mwanaume mnyenyekevu na mfanyabiashara mdogo. Kwa nje familia yao ilionekana ya mfano na yenye heshima. Wanaishi maisha mazuri tu, gari la kifahari, nyumba kubwa yenye wafanyakazi wa ndani na bustani maridadi ndani ya nyumba. Lakini nyuma ya pazia, Rehema alikuwa akifanya mambo ya ajabu ndani ya nyumba ya mume wake. Hii ni siri nzito ambayo Rehema alikuwa akifanya na mwisho wa siku ikagundulika. Hakika Rehema pamoja na mume wake Omari ndani ya nyumba yao walikuwa na mfanyakazi aitwaye Asha, binti mdogo mnyenyekevu na mchapakazi. Asha alianza kugundua mambo ya ajabu ndani ya chumba cha bosi wake Omari pindi tu alipoingia kufanya usafi. Asha alikuwa akikuta nguo za kiume katika chumba cha bosi wake, wakati nguo hizo hajawahi kumwona hata mara moja bosi wake Omari amezivaa nguo hizo. Lakini pia Asha alikuwa akisikia manukato tofauti, ambayo manukato hayo ni ya kiume na bosi wake Omari huwa atumii manukato hayo. Asha aliweka question mark, alama ya kuuliza, mbona kila siku bosi Rehema akiniambia niende nikafanya usafi katika chumba chao, hakika nakuta vitu visivyoeleweka ndani ya chumba cha bosi Rehema. Kuna nini ambacho kinaendelea? Hiyo ilikuwa ni alama ya kuuliza kwa upande wa Asha. Asha aliendelea kuvumilia, lakini moyo wake ulikuwa mzito. Alijua kwamba kuna siri imejificha. Siku moja Asha alishuhudia kwa macho yake live bila chenga, mwanaume mgeni akitoka chumbani kwa Rehema amejifunga taulo la mume wa Rehema aitwaye Omari. Hapo Asha akashangaa kweli kweli na kuvuta picha yale matukio ambayo alikuwa akikutana nayo katika chumba cha bosi wake Rehema. Sasa akaweka vema kwamba kile kitu alichokuwa kikihisi kwamba bosi wake Rehema huwa anamsaliti mume wake pindi tu mume wake Omari akiwa safarini, ndiyo mambo hayo hutokea nyumbani. Kwa bahati mbaya, Rehema na yeye alimuona Asha akimtazama sana huyo mwanamume ambaye alitoka na taulo la mume wake nje ya chumba cha Rehema. Hapo Rehema akajua kabisa mambo yameharibika. Hakika hii ilipaswa kuwa siri, lakini Asha ameona. Rehema akaingiwa na hofu kubwa sana na kuzungumza maneno haya: kama Asha atamwambia mume wangu, nitaharibu kila kitu, heshima, mali, ndoa yangu. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Rehema mara baada ya kumwona Asha akamuona huyo mwanamume ambaye amemvusha ndani ya nyumba ya mumewe. Hivyo haraka Rehema akafikiria jambo la kikatili kweli kweli katika kichwa chake. Siku moja usiku, Rehema alisafiri moja kwa moja na kwenda kwa mganga mashuhuri huko kijijini. Mganga alipomuona tu Rehema, mganga alizungumza maneno haya na nukuu: kama unataka siri baki milele, lazima tuchukue uhai wa huyo msichana, lakini roho yake haitatulia. Mwisho wa kunukuu. Hayo yalikuwa ni maneno ya mganga. Rehema alifikiria, nichukue uhai wa Asha, roho yake haitatulia. Hakuelewa vizuri. Jibu lake likawa ndiyo. Rehema akakubali. Alitoa sadaka kubwa ya fedha na kondoo mmoja mwekundu. Hiyo ndio ilikuwa ni sadaka kubwa ambayo Rehema alitoa katika swala lake hilo zito la kutaka kumuondoa duniani Asha ambaye amegundua siri yake ambayo ameificha kwa muda mrefu ya kuwa anaingiza wanamume ndani ya chumba cha mume wake kila mume wake anaposafiri. Hilo ndilo kosa la Asha. Baada ya siku chache, hakika Asha alianza kudhoofika. Aliumwa kweli kweli. Mwisho wa siku akapelekwa hospitali, lakini madaktari hawakupata ugonjwa wowote. Kila wakipima hakuna kitu ambacho wanaona. Lakini ndani ya wiki mbili tu Asha aliaga dunia, kifo cha kushtua kweli kweli. Rehema alifurahi kimoyomoyo akisema ya kwamba sasa siri yangu imezikwa milele. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo Rehema aliyasema mara baada ya kupigiwa simu na daktari kuambia kwamba Asha is dead. Asha ameiaga dunia. Kutokana na kifo hicho, Omari alihuzunika kweli kweli. Alimpenda sana binti Asha mchapakazi, lakini ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi. Lakini siku hazikupita nyingi, mambo ya ajabu yakaanza kutokea.
Usiku wa manane, mlango ukibisha wenyewe nkonkonkonkonko, sauti ya Asha ikisikika jikoni ikiimba nyimbo alizokuwa akiimba zamani, mara vyombo vikijivunja vyenyewe tu. Mara nyingine Rehema akihisi baridi kali na kivuli cha msichana kikipita nyuma yake. Mauzauza yakawa ni makubwa katika nyumba hiyo ambayo hakika ilikuwa ni kama hekalu, lakini kwa sasa nyumba hiyo imebadilika, imekuwa kama ni nyumba ambayo inaishi mizimu kutokana na visa na visanga mbalimbali ambavyo vinatokea ndani ya mjengo huo. Omari aliona mke wake akibadilika. Alikuwa akishtuka kila mara akiota ndoto mbaya mbaya usiku, akiogopa hata giza. Omari akilala na mke wake, mke wake mara akurupuke usiku, azungumze maneno mengi ya ajabu na anamkataza Omari asizime taa usiku kutokana na mambo ambayo anayaona usiku. Rehema alikuwa ni mtu mwenye kuweweseka muda wote. Mzimu wa Asha haukukaa kimya. Mzimu huo ulianza kujionyesha kwa Omari mara moja moja usiku. Omari alipoamka aliona kivuli cha Asha kimesimama mlangoni kikilia machozi na kumsonta mke wa Omari ambaye ni Rehema. Kwa mara ya kwanza Omari alihisi kuna siri nzito ambayo haijui. Kwa nini mzimu huu wa Asha hutokee usiku na ukiwa unalia huku ukimsonta Rehema? Hakika Omari aligundua kuna siri imejificha juu ya kifo cha Asha. Rehema alipoona hali inazidi kuwa mbaya kila siku siku, ndoto za ajabu zinamtokea. Hivyo aliamua kufunga safari kutoka mjini na kuelekea kwa mganga wake ili akamwambie kile ambacho yeye anakiona. Hivyo basi Rehema alipofika kwa mganga alimwambia kila kitu ambacho kinamtokea ndani ya nyumba yake. Mganga akamwambia maneno haya Rehema, na nukuu, mzimu wa asiye na hatia hawezi kuzimwa kwa urahisi. Njia pekee ni wewe kukiri makosa yako au kufa kwa mateso. Mwisho kunukuu. Lakini Rehema alisema, mganga, mimi siwezi kukiri ukweli wangu, na pia siri yangu nitaendelea kuificha kama kawaida. Mganga, utanisamehe. Kisha Rehema akaondoka. Hivyo basi mzimu wa Asha ukaendelea kumtesa Rehema kama kawaida. Rehema usiku akilala anaota mtu anamnyonga. Akifumbua macho anaona kimvuli cha Asha kimemtokea. Hakika Rehema aliishi maisha ya tabu kweli kweli. Siku nyingine usiku Rehema alikuwa akisikia sauti ikisema kwamba kwa nini uliua mwili wangu? Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo mzimu wa Asha unazungumza ukimwambia Rehema. Lo, sasa Rehema mambo yakamwharibikia zaidi. Omari aliposhuhudia mateso ya mke wake akaanza kuuliza maswali, ndipo ukweli wote ukaanza kufichuka kupitia ndoto na sauti za mzimu wa Asha. Siri ya Rehema ikafumuka kutokana na mzimu wa Asha kutokukubali. Mara kadhaa ulikuwa ukitokea ndani usiku na kuweza kuzungumza maneno mengi kumuhusu Rehema. Omari alipogundua ukweli kuhusiana na kile kitendo ambacho alichokifanya Rehema, kwamba alimsaliti na pia Asha amekufa kwa sababu aligundua siri nzito kuhusiana na Rehema. Mara baada ya Omari kugundua kila kitu, aliamua kumwacha Rehema. Hivyo basi, mara baada ya Rehema kuachwa tu na Omari, mali zake zote zikaporomoka na watu wakamkimbia kutokana na hofu ya mkosi aliyokuwa nao Rehema, na akili za Rehema tayari zikaanza kuvurugika. Mwishowe Rehema alipanda mpaka juu ya nyumba, akili yake ikiwa haiko sawa, akipiga kelele na kusema kwamba Asha, naomba unisamehe, naomba Asha unisamehe, usiniue. Katika juu ya nyumba huko huko Rehema akajirusha mpaka chini. Mwisho wa siku alipofika chini tu, Rehema akaiaga dunia, na hapo mzimu wa Asha ukapotea papo hapo kutokana na kuwa umemaliza kazi yake, ambapo kazi hiyo ndiyo iliyomleta duniani. Hakika stori ya mzimu wa Asha watu wengi na majirani waliendelea kuisimulia kwamba ukicheza na uaminifu, ukafanya usaliti na ukatumia ushirikina kudhuru wasio na hatia, mwisho wake unakuwa ni mbaya kama yaliyomkuta Rehema. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo majirani walikuwa wakisimuliana kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Rehema. Rehema alikuwa ni binti wa mfano hapo awali, lakini siri ilipokuja kufichuka wakagundua kwamba Rehema hakuwa binti mzuri.
Alikuwa ni binti mwenye tamaa, binti mwenye roho ya kishetani, binti mwenye roho ngumu kweli kweli. Mtazamaji, hapo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ambayo inahusu kisa cha dada wa kazi ambaye aligundua siri ya bosi wake. Mwisho wa siku mauti ukamkuta, lakini mwili wake na nafsi yake haikukubali, ikaamua kurejea kwa ajili ya kulipiza kisasi. Wewe maoni yako ni yapi? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment.